Zuchu anazidi kumfurahisha Diamond Platnumz kwenye upande wa biashara, na hili halijalishi pia Zuchu mapenzi au mahusiano yake yameteteleka kiasi gani, lakini anaendelea pia kuvunja rekodi zake mwenyewe. Hii ni bahati pia kwa wana East Africa kuwa na Zuchu. Ndio maana pia watu wengi huraumu sana pale ambapo tunaona kama bwana Simba hivi anatuvurugia Zuchu wetu bana, kwa sababu moja tu. Waswahili wanasema siku zote maji hujitenga na wese, yani hujitenga na mafuta. Hata tubishane vipi, namba zinaongea kwenye mitandao ya kijamii, ukubwa wa msanii tunazidi kuuona. Ni kama vile tu ambavyo Baba Levo alisema mwisho wa siku kwamba hayupo tayari kubishana na mtu yoyote ambaye atakuwa anataka wao wabishane kwenye mitandao kuhusiana na msanii fulani ambaye unataka aonekane ni mkubwa kama Diamond Platnumz. Alisema yeye anataka ushahidi tu. Yaani akitaka kuongelea stories za Diamond Platnumz sasa hivi ukitaka kubishana naye Baba Levo inabidi uwe na evidence. Ushahidi muhimu bana, au vipi? So huu ni ushahidi mpya kwa Zuchu na hii ni rekodi mpya ambayo ameivunja kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati. Bana Zuchu bana amegonga views kama 1 billion kwa kupitia hashtag za TikTok, kitu ambacho hakijai kufanywa na msanii yoyote yule kutokea East Africa pamoja na Afrika Mashariki ya Kati. Yani just imagine, hii hapa tunamaanisha Kenya, ndugu zangu Burundi pia hatujasahau bana, kwa sababu hili pia halijai kutokea. Hata tukifika Mazambiani kule hakunaga hili jambo bana. Ukirudi Kenya, nimekujuza pia Uganda, Bongo Tanzania ndo kabisa. So Zuchu anakuwa bidada wa kwanza ama bishosti wa kwanza kuvunja rekodi hizo hapo. Ni kama vile ambavyo bosi wake pia amekuwa akifanya, kwa sababu Diamond Platnumz pia mara kadhaa amekuwa akivunja rekodi zake kubwa tu. Kwa mfano kwa mtandao wa YouTube pia Diamond Platnumz amevunja rekodi kadhaa tumekuwa tukiziona. Amewakalisha mpaka ndugu zetu wa Nigeria. Kwa mfano Diamond Platnumz amekuwa akivunja rekodi hata za kuwa moja kati ya wasanii ambao anafuatiliwa sana kwenye mtandao wa YouTube kuliko wasanii wote kutokea Afrika. Kuna muda Diamond Platnumz namba zake za views zimekuwa kubwa. Ukirudi kwa upande wa subscribers pia Diamond Platnumz yuko pale top kutokea East Africa akiwakilisha vema kabisa. Bana, so Platnumz pia bana na Zuchu kama nyota zao zimekaa mwake mwake hapa. Sasa sijajua tatizo ni nini kwa Baba Levo pale. Hebu ngoja nikupitishe kwenye hii wameileta wao TikTok, na wao pia akishangazwa na namba kubwa kutokea kwenye akaunti ya Zuchu, vile ambavyo vitu vinakuwa vinaenda, wakisema wao pia linawashangaza hili jambo kwa ukubwa fulani hivi vile ambavyo Zuchu amekuwa akifanya, kwa sababu just imagine kutokea East Africa hapa unaambiwa Zuchu ndio bidada ama bishosti msanii wa kike wa kwanza kutokea Bongo ambaye amejivunjia mrekodi wake mkubwa kabisa kwa ukanda wa East Africa pamoja na Afrika Mashariki ya Kati, wakisema kwa kujipatia views na hashtag. Unafahamu hashtag ni vile ambavyo unafanya challenge yoyote ya msanii halafu unamtag pale, unaandika Zuchu, halafu unafanya kwa mfano kama ni wimbo pia unafanya hivyo hivyo, unafanya wimbo then unaacha pale hashtag, then unakuwa unaiacha inaenda hivyo. So vitu vinakuwa vinaenda hivyo hivyo. Ndio maana unaambiwa pia Zuchu kavunja rekodi kubwa sana hizi hapa. 1 billion hashtag sio kitu kidogo, the views kukutag. Yani watu 1 2 3 mpaka billion, yani ile inafika 100, laki, laki mbili, mpaka unafikisha hiyo namba kubwa ya views kama aliofikisha Zuchu 1 billion. It's not a joke by people. Hii ni kubwa kuliko, na wameiandika hapa TikTok wenyewe. Yani TikTok wenyewe pia ni kama surprise kwa upande wao kwa hiki ambacho wanakiona. Unajua sio kinyonge kabisa ili jambo bana, ni jambo kubwa sana kwa upande wa WCB, inaleta heshima. Unakumbuka kuna sehemu nimeuliza pia kuhusiana na Love Bite, anaitwa Lava Lava, inakuwaje kwa upande wake? Kwa sababu mimi hatuoni harakati zikienda sawa kama artist wenzake kile ambacho anakifanya, so inakuwa inatushangaza kimtindo. Basi mimi nikuache uniandikie ujumbe sasa hivi, ikiwa ni vizuri pia kama utampongeza Zuchu kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu anawakilisha vizuri kabisa lebo yake ya WCB na vitu vinakuwa vinaenda poa sana. So make sure pia unazungumza na mimi kazini wako Samba, itakuwa inapendeza ile kinoma noma, au vipi? So make sure pia tunaenda sawa Au vipi binamu? Niko hapa pia na Hot Chamber. Niandikie kile ambacho unakion kutokea kwenye kichwa chako, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Itakuwa inavutia sana. Mimi naitwa nani baadaye.
Kutoka hapa hapa Hot Chamber. See you next time until we meet again. Mimi ni Tusamba kazini wako. See you next time.